Bwana, mambo ni aje mpendwa mtazamaji, na niko leo kwa mara nyingine tena tunaweza kukutana na leo nina somo au nakwenda kutoa zana potofu dhidi ya watu wanaodhani kuwa ukishafungua tu YouTube channel au watu ambao wana YouTube channel wanalipwa. Watu wengi wamekuwa wakidhani kuwa ukiwa tu na YouTube channel moja kwa moja unakuwa unalipwa, ila wajui kuwa kuna vigezo ili uanze kulipwa, na sio kila mtu ambaye ana YouTube channel kuwa analipwa. Ni wazi kuwa kuna watu wengi wanafanya videos YouTube, kama ni comedy, kuna waandishi wa habari, kuna waigizaji, wanafanya videos nzuri, lakini sio kwamba wanalipwa kama unavyodhani. Kuna vigezo na masharti ili uweze kulipwa. Na YouTube kama YouTube, kigezo chao cha kwanza ili uweze kulipwa channel yako uweze kuingia kwenye mfumo wa malipo ni kwanza ni lazima uwe na subscribers 1000, pia uwe na watch time, yani zile dakika au sekunde ambazo watu wameangalia video zako zote, yani channel nzima, kila video kama kuna video umepata mtu ametizama dakika 1, yeye akatazama dakika 2, zote ukijumlisha ndani ya miezi 12 yenyewe, yani watch time ya masaa 4000, yani watu wametazama video zako masaa 4000.
Purchase your tracks today.
Na hii ya masaa 4000 imekuwa ni kigezo kigumu sana kwa watu wengine au kwa YouTubers wadogo kukitimiza. So usiwe na dhana potovu ya kudhani kuwa watu wanapokea. Na nimekuandalia somo hili kwa ajili yako uweze kujua, sio watu tu na dhana potovu tunaambiana fungua YouTube channel, fungua YouTube channel, kumbe hatujui nini kuna kipa huko YouTube.
Purchase your tracks today.
Watu wengi wanadhani kuwa mtandaoni kuna pesa za kirahisi. Usidanganye. Mtandaoni ili uweze kupata pesa ni kidogo ni ngumu sana, inachukua muda pia. Na leo nitakwenda kueleza na kukuelimisha vizuri na uweze kujua na kuelewa. So twende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho uwe nami. Watu wengi wamekuwa wakiambiwa kuwa ukifungua kuna YouTube channel, ukifungua inakuwa inalipwa moja kwa moja, na zingine ukifungua inakuwa hailipi. Hiyo ni uongo. Channel zote ukishafungua zinakuwa ziko sawa sawa, zote zinakuwa haina kitu wala hailipi. Ila sasa kuna kipindi channel yako ikifikia level fulani inaanza kupata fursa kupokea pesa, na njia hii YouTuber wengi ambao au tuseme watu ambao wanapost video YouTube, kama ni waandishi wa habari, kama vyombo vya habari, sijui na nani wote wanapata pesa kwa njia tuseme kama mbili au tatu.
Purchase your tracks today.
Ila njia kuu ya YouTube ambayo wanatumia ni kutangaza biashara ya mtu. Hiyo inafanyaje kazi? Kuna Google AdSense. Google AdSense ndio ambayo kama ushawahi kuingia YouTube na kutizama video kadhaa, utakuta mara umeplay video, kabla hujaitizama ile video ambayo wewe unahitaji, ukakuta video nyingine. Kama kwenye picha unavyoona, hiyo wanaita Google AdSense. Au ukishafungua tu YouTube channel yako na ikishafikia vigezo vya kuwa na subscribers au watu waliojisajili kwenye channel yako akifikia 1000, na ukieneza masaa 4000 ambao watu wamechukua muda wa kutizama video yako ndani ya mwaka mmoja, yani ndani ya miezi 12, wao sasa unaingia kwenye mfumo unaitwa mfumo wa monetization. Huko wao wanachofanya kikubwa ni ukiupload video au ukipost video yako YouTube, kuna mfanya biashara mfano akaja akataka kutangaza biashara yake. Sasa ile biashara ile itangazwe kwa Google AdSense, wanachofanya ukisha post video yako wanaweka tangazo lile, yani kama ni ya video, mtu anatizama, anatizama, akitizama video yo kale ile tangazo nzima, ndio unapokea pesa na sio vingine. Hiyo ndio njia ambayo watu wanapata pesa kwenye YouTube. So kishaona kama video, kabla hujatizama ile video ambayo ulikuwa unahitaji, ukitoa ile, ina maana unamnyima mwenye channel pesa, na ndio njia ambayo watu wanatumia kupata pesa. Na kupata masaa 4000 kwenye channel sio kitu kidogo au kirahisi sana kivile, maana kuna watu wanaweza wakafanya hata mwaka hajaeneza hizo vigezo, ukaeneza kabisa mwaka ukapita hujaeneza vigezo, inatokea tu kwa sababu kadhaa kadhaa.
Purchase your tracks today.
Alafu pia kuna vitu vingi vinatokea kama isipo nani, yani tuseme sababu ambazo zinatokea ili mtu asitimize hivyo vigezo. So leo nimekuja kuletea somo dogo hili, na kama utakuwa na swali lolote, kama unataka kuna sehemu nigusie tena, usisahau kuacha comment hapo chini nijue tunafanyaje. Asante kwa kutazama video yangu.